Mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA, Daktari Mussa Mngwatu amesimamishwa kazi kuanzia leo kupisha uchunguzi wa tume iliyoundwa na serikali kwa lengo la kupata undani wa taarifa za chanzo cha ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Uamuzi wa kusimamishwa kazi mtendaji huo umetangazwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ikiwa ni muda mfupi tu baada ya Rais Dr. John Magufuli kuivunja bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya udhibiti na usafiri wa maji na nchi kavu SUMATRA. Akizungumza katika eneo la ajali wilayani Ukerewe, Waziri Mkuu Majaliwa licha ya kueleza mpango wa ujenzi wa kivuko kipya, amesema tume iliyoundwa kuchunguza chanzo cha ajali ina wajumbe 7 na itaongozwa na mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali George Waitara. Innocent Alois ana taarifa kamili.
Siku ya tano tangu kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere na ni siku moja tu baada ya mazishi ya kitaifa ya watu 9 waliofariki katika ajali hiyo, hali ya utulivu na simanzi bado imetawala kwa wenyeji wa kisiwa cha Ukara. Kwa upande wa serikali, juhudi zinaendelea kuhakikisha kivuko kilichozama kinaondolewa majini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyepiga kambi hapa akifuatilia hatua kwa hatua, akatangaza tume ya uchunguzi wa chanzo cha ajali hiyo.
Sasa bodi ambayo tume ambayo tumeiunda itakayojumuisha wajumbe 7 ambao tungetamani tunataka waanze kazi hiyo katika kipindi cha mwezi mmoja, wao wameshamaliza tupate matokeo. Itaongozwa na General mstaafu George Waitara ambaye ndio atakuwa na ile timu na atatakiwa kuanza kazi mara moja. Lakini pia tumempa fursa mbunge mwenyeji wa hapa Mheshimiwa Mkundi, Joseph Mkundi, naye pia ni miongoni mwa wajumbe ambao wataunda ile tume. Alafu pia tutakuwa na mhandisi Mama Marcelina Magesa ambaye alishakuwa mkurugenzi mtendaji mkuu wa TEMESA. Tunaamini yeye ataweza kuisaidia ile tume katika kutengeneza hadithi za rejea ambazo tutampa lakini kusimamia, na kwamba ataendelea kuhakikisha kwamba kila kitu hapa kinakamilika. Lakini pia tumetaka tumuingize wakili Julius Kalolo ili tuone mapitio ya sheria, mfumo mzima wa uendeshaji wa vivuko, na yeye atasaidia sana kubainisha sheria zote katika kuchukua pia hatua kadhaa. Lakini pia Mheshimiwa Queen Mwashonga Mlozi, yeye mama lazima tumweke mama kwenye kamati hii, lazima asimamie staili zote za wakina mama, kwa na yeye pia ni mjumbe wa ile timu. Lakini pia tutakuwa na Camillus Wambura, yeye ni afisa ndani ya jeshi la polisi, naye pia ataungana na timu hii kwa mjumbe wa bodi wa tume itakayokuwa inashughulikia uchunguzi, na Bwana Bashiru Taratibu Hussein kutoka ofisi ya Waziri Mkuu upande wa maafa, naye pia ataunda. Kwa hiyo hao wote 7 watakuwa chini ya General mstaafu George Waitara. Na kazi hii ianze mara moja, hiyo tume ianze mara moja. Kwa hiyo anza kuiorganize, nije niipe hadithi za rejea, waanze kazi. Tunataka ndani ya mwezi mmoja wao wameshakamilisha shughuli.
Hii ni katika hatua za awali za kubaini chanzo na waliohusika kwa namna moja au nyingine na ajali hiyo. Lakini ili tume hiyo itekeleze wajibu wake, mtendaji mkuu wa TEMESA Dr. Mussa Mngwatu akatangazwa kuwekwa kando na majukumu yake.
Sasa kwa mamlaka niliopewa na mtendaji mkuu pia naye asimame apishe shughuli za uchunguzi wa tume ambayo nitaitangaza sasa, ili ile tume ifanye kazi kwa nafasi iliyo huru kabisa. Na sasa miili yote inayotoka kule chini tunaamini itakuwa imeharibika sana kwa siku zote hizi. Kwa ambacho tunahitaji zaidi ni kupima DNA yao, tuweke kumbukumbu, na kumbukumbu hizo kama ambavyo mmeanzisha database kwa ajili ya kutambua ni miili gani ndugu wanaosema kwamba bado hawajapata miili ya ndugu zao. Sawa, kama mwili utakuwa na nafasi ya kutambua hasa kwa nguo, wapate fursa kwa muda mfupi, lakini baada ya kutambuliwa na ndugu basi tupeleke kwenye nyumba zao za milele.
Hatua hiyo ni baada ya Rais John Magufuli kuvunja bodi ya wakurugenzi wa SUMATRA, lakini ili kuhakikisha usafiri kati ya kisiwa cha Ukara na Ukerewe inarejea katika hali yake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza Wizara ya Uchukuzi kutangaza zabuni ya ujenzi wa kivuko kipya.
Lakini Mheshimiwa Rais amemwagiza Ametuagiza na mimi namwagiza waziri kuitisha zabuni ya kutengeneza kivuko kingine kipya chenye uzito wa tani kuanzia 50, maanake mara mbili ya uzito wa kivuko hiki, maanake ni kikubwa, chenye uwezo wa kubeba abiria kuanzia 200 na kuendelea. Na zabuni hiyo iitishwe kwa haraka sana ili matengenezo yaanze mapema sana na kivuko kije kianze kazi mapema sana, kiweze kuchukua nafasi ya kivuko hiki kitapokuwa kinafanywa matengenezo.
Ikiwa ni siku ya nne ya maombolezo na bendera ya kupepea nusu mlingoti, wadau mbalimbali wameendelea kujitokeza kutoa rambirambi zao.
Nawakilisha taasisi ya Shia Mwanza. Naomba kuwasilisha vyakula hivyo vya milioni 7,300,000 na fedha taslim milioni 7. Asanteni sana.
Mpaka kufika hatua hii tumepokea milioni 317. Milioni 317. Na kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hela yote hii tunayopokea ni hela ya wafiwa na si kwa namna nyingine.
Fedha hii iko salama na itatumika kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais na yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hayo yanajiri katika kipindi ambacho juhudi za kukinasua kivuko cha MV Nyerere kilichozama wiki jana likiendelea, kama unavyoweza kushuhudia nyuma yangu. Zoezi linaloendeshwa na wazamiaji kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na wazamiaji kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kampuni ya huduma za meli. Na zoezi hili linatarajia kukamilika huenda baada ya siku 4 kuanzia hii leo. Kutoka hapa katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.